Stanley Mnozya, ni mkurugenzi mkuu wa Bodi ya Tumbaku Tanzania. Nimewaiteni hapa ili kuweza kutoa taarifa ya utekelezaji wa maagizo ya Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa Hussein Bashe, ambayo aliyatoa tarehe 11 mwezi wa pili alipokuwa anaongea na kampuni za kizalendo, kampuni za kizawa zilizonunua tumbaku msimu huu na ambazo zilikuwa hazijamaliza kuwalipa wakulima. Mkirejea siku hiyo, Mheshimiwa Waziri alielekeza kila kampuni kuandaa utaratibu, kuandaa mkakati ambao unapimika wa kuhakikisha kwamba wakulima wanaodai hela hizi za tumbaku wanalipwa haraka iwezekanavyo. Na katika maelekezo yake, kampuni ambazo zilishindwa kutoa maelezo ambayo yalimridhisha Mheshimiwa Waziri, alielekeza Bodi ya Tumbaku kufuata taratibu na kuhakikisha kwamba wakurugenzi wa kampuni hizo wanawekwa ndani mpaka pale watakapokuwa wameandika maelezo na wameweka mkakati ambao unaonyesha na hauna wasiwasi kwamba wakulima wanaenda kulipwa fedha zao. Kwa hiyo Bodi ya Tumbaku ilitekeleza. Wale wakurugenzi ambao hawakuweza kutimiza maelekezo ya Mheshimiwa Waziri, taratibu zilifanyika za kisheria na kuweza kuwashikilia. Lakini leo hii natoa taarifa kwamba wakurugenzi hao sasa wameachiwa kama ambavyo mnaona, na wameachiwa baada ya kuweza kutoa maelezo ambayo sasa yanapimika, ni maelezo ambayo yanaonyesha dhahiri kwamba sasa wakulima wanaenda kulipwa fedha zao siku za karibuni. Kwa hiyo naomba nitumie fursa hii kuwaomba na kuwataka wakulima wote nchi nzima ambao wanadai fedha za tumbaku msimu huu ambao umeisha 2021 2022 kwamba serikali kupitia Wizara ya Kilimo na Bodi ya Tumbaku zinaendelea kufuatilia kuhakikisha kwamba haki yao inapatikana na wanalipa fedha zao. Kwa hiyo naomba watulie, kwa sababu serikali inafanyia kazi swala lao na imeweza kutoa muda kwamba ifikapo muda wote kuanzia sasa hadi kufikia mwezi wa 4 fedha hizo ziwe zimeshalipwa kwa wakulima. Kwa hiyo naomba pia kutoa rai kuzitaka hizi kampuni zote ambazo hazijamaliza malipo kwa wakulima kwamba Bodi ya Tumbaku itaendelea kufuatilia ahadi ambazo wamezitoa. Itaendelea kufuatilia kuhakikisha kwamba utekelezaji unafanyika kama ambavyo wameahidi, lakini pia kama ambavyo Mheshimiwa Waziri ameweza kuelekeza. Na wale ambao hawatatimiza ahadi hizo, hatua zaidi za kisheria zitachukuliwa dhidi yao, ikiwa ni pamoja na kutokupewa leseni ya kununua tumbaku msimu huu unaoanza. Lakini sambamba na hilo, nitumie fursa hii kuwapongeza sana kampuni ambazo zimeweza kulipa wakulima kwa 100%. Katika msimu huu tulikuwa na kampuni 10 ambazo zilishiriki kununua tumbaku. Katika kampuni hizo, 3 zilikuwa ni kampuni za kigeni, zimelipa wakulima kwa 100%, tunazipongeza sana. Lakini pia kampuni 3 za kizawa na zenyewe zimelipa wakulima kwa 100%, na kampuni 5 hazijamaliza kulipa wakulima, na ndio hizi ambazo tunaziongelea hapa. Kwa hivyo nipende kusema na kutumia nafasi hii kuwahakikishia wakulima wasiwe na wasiwasi, kwa sababu serikali inafuatilia swala hili hatua kwa hatua ili kuhakikisha kwamba haki yao inapatikana na wanalipwa fedha hizo. Lakini agizo lingine ambalo Mheshimiwa Waziri alikuwa amelitoa, ameelekeza kwa Bodi ya Tumbaku, ni kuhakikisha kwamba katika msimu huu unaokuja bodi inaandaa utaratibu mpya utakaofuatwa na kampuni za kizawa ili kupewa leseni ya kununua tumbaku. Swala hilo linaendelea kufanyiwa kazi, lakini jambo la msingi sana ambalo kila kampuni inatakiwa kuelewa na wakulima pia waelewe, jambo ambalo kwa akili za kawaida lazima lifanyike.
Ni kwamba kila kampuni lazima iwe na mtaji wa kutosha ambao itahitajika kuonyesha na kudhihirisha bodi ya tumbaku kwamba ina uwezo wa kununua tumbaku na kulipa wakulima. Kwa hili ni jambo la msingi sana ambalo hata kabla ya huo mwongozo haujatoka lazima litawekwa kama moja ya masharti ya msingi ya kupewa leseni. Lakini jambo lingine ambalo Mheshimiwa Waziri alilitoa kama maelekezo kwa bodi ya tumbaku ni kwamba ni kuonyesha dhahiri utayari wa serikali ya awamu ya sita chini ya rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwamba itaendelea kutoa support, itaendelea kutoa kila aina ya ushirikiano kwa wazawa, kwa kampuni za kizawa ambazo zingependa kufanya biashara na katika sekta ya tumbaku. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri aliweza kutoa maelezo hayo kwamba wizara itaendelea kuhakikisha kwamba inatoa support ya kila namna kuhakikisha kwamba hizi kampuni ambazo zinaingia kununua tumbaku za kizawa zinapata ushirikiano wa kutosha ili ziweze kupata mazingira sahihi ya kufanya biashara na kununua tumbaku. Lakini alitoa angalizo kwa kampuni zile ambazo hazina mpango mkakati ambao unaeleweka, hazionyeshi kwamba zinaenda kununua tumbaku na kulipa wakulima. Kampuni ambazo zina muundo wa kisanii, hizo kampuni hazitakuwa na nafasi katika msimu huu. Kwa hiyo niombe kampuni zote zielewe kwamba mkulima anaingia shambani, anaenda kulima tumbaku yake ili siku ya mwisho auze na apate fedha kwa ajili ya mipango yake na si vinginevyo. Kwa kampuni ambayo haidhihirishi kwamba inaenda kununua tumbaku na kulipa wakulima, hatutaipa nafasi katika msimu huu kununua tumbaku. Asante sana.